Sina baba wala mama, yatima ni mimi. Maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi. Sina hata pa kulala, fukara ni mimi. Naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Mayatima wasona baba wala mama, ukafanya mbinu zote kuweza kuwalea. Atakulipa jalia kwa yote ulowatendea. Atakulipa jalia kwa yote ulowatendea. Nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Niangalie, niangalie.
Flora nitetee,
Umenikumbuka?
Naendeleaje?
nitetee,
Eh.
Mimi bado.
Mimi umenikumbuka?
Eh.
Umenikumbuka?
Asante sana. Bado miguu hii. Sasa hivi tangia mmetoka hapa sijatoka huko nje.
Kwa nini?
mimi.
Leo nimekuletea Miracle chai, nimekuletea nini?
Tembea nataka kuanguka chini.
Eh.
Eh.
Leo unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Hapa unafanya nini?
Eh, ndio nimo navitengeneza. Na nani sasa ndio waje waende wakasage. Kesho nimevianika.
Ni nini?
Asante sana kumbe mmetuletea na zawadi. Mungu wangu. Atuletea na kiti.
Naomba hiyo kiti, naomba hicho kiti.
Mimi sina baba wala mama, yatima mimi.
Sijui kama nitapona.
Maradhi yaniandama, mgonjwa mimi.
Miguu shida, nini shida. Wende nani.
Sina hata pa kulala, fukara ni mimi.
Niangalie.
Tumeletewa zawadi.
Naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee
Yule msichana amepeleka chakula sasa hajarudi.
Nani?
mimi.
Rehema bado kwa naye hapa.
Nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Aya. Umefurahi. Umefurahi. Nimerudi. Nimerudi.
Sauti ya wanyonge umekuwa
Unasemaje? Unasemaje?
Nyua.
Sauti. Ongea kwa sauti.
jana na vikongwe, umejitolea.
Lakini sauti. Leo sauti haipo.
Sauti ya wanyonge
Sauti.
Sauti.
umekuwa kwa vijana na
Nashukuru mno
Ehe.
vikongwe,
na Mungu awabariki.
Ehe.
umejitolea.
Ah, wewe ulikuwa umelala.
Mayatima na baba wala mama, ukafanya mbinu zote kuweza kuwalea.
I hope kwamba hivi ni salamu, ni asante. Asante. Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tumerudi tena kwa familia ya Sambu, na tulitoka hapa tuliona jinsi ambavyo wanaishi. Hatukubahatika kumkuta baba yao, lakini pia hatukubahatika kumkuta kaka yao ambaye yeye ni mdogo kwa yule Goodluck anayeumwa mguu. Kwa hiyo tumeweza kununua kidogo tulichonunua, vingine tumevuna shambani kwetu, tumeweza kuwaletea na wao pia kiweze kuwasaidia kwenye kwa chakula, kwa sababu ni familia ambayo inamtegemea baba, na sijui baba kama anafanya kazi gani, lakini tutakwenda kuongea naye, atatuambia historia ya maisha yake na familia yake na anawezaje kuisaidia familia yake ambayo ina matatizo ya kutokusikia watoto wote. Kwa hiyo hapa kwanza niko na kijana wake, mdogo wake na Goodluck. Hujambo?
Sijambo.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Jovin Sambu.
Wewe ni mtoto wa ngapi?
Mimi mtoto wa mwisho.
Wewe ni mtoto wa mwisho.
Ndio.
Na huyu?
Huyu dada yangu mkubwa.
Aha, na huyu?
Dada yangu mwingine.
Kwa hiyo okay, wewe ni mdogo wake huyu.
Huyu ndo mkubwa. Baada ya huyu akafuata huyu. Alafu mimi ndo namaliza mwisho, lakini kuna dada mwingine ni mkubwa zaidi ya hawa.
Nilimuona. Hebu nihadithie historia ya maisha yako wewe tangu umepata hii shida. Umenielewa?
Sitakuelewa bado.
Nasema mimi sijui alama za sijui alama, lakini umenielewa?
Nikuelewa kwamba hujui alama.
Sijui alama. Lakini ukiangalia mdomo wangu kidogo, si unaelewa?
Ndio, nakuelewa.
Okay, nataka wewe unielezee historia yako.
Mimi nimezaliwa mwaka 1993.
Kwanza unaitwa nani?
Naam.
Jina lako nani?
Jina langu naitwa Jovini Gilbert Sambu.
Tuende historia.
Toka tumezaliwa tuko wazima kama familia. Kuna mimi vile vile nimezaliwa nikiwa mzima nasikia, lakini baada ya kukua shule ya msingi nimesoma nikiwa nasikia. Baada ya kumaliza shule ya msingi ndo matatizo yakatupata. Yalianza kwa hawa wakubwa zangu, polepole yakahamia kwangu. Sasa nimeingia shule ya sekondari mwishoni mwa form 1 ndio masikio yakaanza kuelemewa kabisa, yakaziba. Kwa hiyo nimesoma form 2 nikiwa sisikii. Mpaka namaliza sekondari nilikuwa sisikii.
Uliendelea kusoma pale pale shule?
Ndio niliendelea kusoma pale pale kwa sababu baba yangu alikuwa anatafuta shule ya kutuhamishia kusoma kwa watu ambao wana mahitaji maalum, ambao tusikii tunajifunza kwa alama. Lakini kwa maelezo ya mzee ni kwamba alikwama kuunganishwa na watu ambao wanafahamu shule zilipo. Sasa katika muda huo tulikuwa tunahangaika kutafuta suluhisho matatizo yetu. Tumepita sehemu mbalimbali. Katika kipindi hicho mimi nasoma vile vile, tunaomba ruhusa shule, tunaenda kwenye sehemu ambazo watu wanaweza kutusaidia kutatua matatizo, lakini ilishindikana. Hasa katika muda mwingine nikawa narudi shule tena na kuendelea na masomo. Nimesoma hivyo hivyo mpaka nimemaliza. Walimu walikuwa wanafahamu kwamba huyu mwanzoni alikuwa anasikia, sasa baadaye ghafla tu masikio yameziba, huyu anadanganya. Mimi nikamwambia mwalimu sikusikii. Naweza kuwa natembea nikaenda mbele, mwalimu abaki nyuma, akaniita Jovin, mimi sijamsikia. Nikawa naendelea mbele, hasa mwalimu ghafla anifuata na kuchapa fimbo ya mgongo. Nashtuka, namwambia mwalimu sijakusikia, mwalimu hakuamini, anasema wewe unadanganya. Sasa nimesoma kwa shida sana kipindi hicho, nimehangaika mno.
Na tatizo hili la kutokusikia darasani lilikufanya ukashuka kiwango?
Ndio. Lakini kwa sababu nilikuwa na kakaangu mwingine ambaye mtoto wa familia hii hapa kutoka kwa mama mwingine, tulikuwa tusoma pamoja, kidogo amenisaidia kwa sababu nilikuwa naye darasa moja. Kwa mambo mengine ambayo yamenipita simuelewi mwalimu, nilikuwa namfuata anasaidia pamoja na marafiki zangu wengine baadhi wamenisaidia sana kwa sababu nilikuwa nao pamoja toka shule ya msingi mpaka.
Sekondari. Hao ndio wamesaidia mimi kuvuka.
Ulimaliza kabisa kidato cha 4
Nilimaliza kidato cha 4
na ulifaulu.
Ndio nilifaulu kwa mwaka wetu, ulikuwa mwaka 2011, nilipata finish 4 ya 27. Ilikuwa ni ufaulu ambao unaweza kuruhusu kuingia chuo, lakini kwa sababu ya matatizo ya masikio, sasa nilichagua kusoma chuo cha ualimu. Nikapata ushauri kwamba naenda kusoma chuo cha ualimu, wewe usikie wanafunzi wako utawafundishaje. Naona ikabidi nikae nyumbani kusubiria ikitokea nafasi ambazo baba yangu ataangalia kama zinaendana na hali yangu, kwa sababu kwenda kusoma sio vile vile ugonjwa wangu utaratibu vipi, kwa sababu mgonjwa anakuja kunaweza shida zake anaumwa hivi na hivi nisisikii. Naona kwa malengo yangu alikuwa kwenda kusoma daktari, lakini sasa nilikwama kwa sababu matatizo ya masikio. Baba kashauri nenda soma wapi? Kusoma chuo cha kilimo. Chuo cha kilimo tumetuma maombi sana, lakini tulikwama. Hasa tumesubiria ndani ya miaka 3 hatukupata majibu.
Pole sana.
Asante.
Sasa hivi unafanya nini? Sasa hivi unafanya nini?
Sasa hivi nipo nyumbani nikaa, sababu kuna muda baada ya matatizo ya miaka 3 hiyo baba alipata chuo cha Tandabui, nikasoma kozi ya maabara, nilikuwa nimemaliza mwaka jana.
Ulisoma kozi ya maabara
Ndio nimemaliza mwaka jana. Sasa baada ya kumaliza kule kuna process ndefu kidogo za kupata vibali kwa ajili ya kuanza kazi. Kwa hiyo nimekaa nikisubiria.
na unavyoona kutokusikia kwako kunaweza kuleta changamoto wewe kupata kazi.
Ndiyo kweli. Kwa sababu sehemu nyingi ambazo nimeenda kujaribu sasa nimepita, kuna sehemu nyingine nimeenda kufanya kazi Tarime, lakini kule matatizo ya kusikia sasa ilikuwa shida, kwa sababu mimi napokea wagonjwa wananieleza dalili zao, alafu mimi naangalia kwamba kipimo fulani kitamfaa, lakini sasa yule bosi wangu hakunielewa vizuri. Nikamwambia dada, samahani, mimi nahusika na nini? Na kupokea fomu pamoja na kutoa vipimo na kupima, sihusiki na kuzungumza na mgonjwa na shida zake ni hivi na hivi. Kwa hiyo ikawa ni kikwazo, kazi ikabidi niache. Sasa baada ya kuacha kazi nimesimama tu, nipo nyumbani nategemea vibali baada ya kutoka, lakini vile vile chuoni baada ya kumaliza kuna shida nyingine kule ilibaki ada 500,000, kwa hiyo sikupata cheti kwa sababu ya ada hiyo. Sasa mzee wangu amejaribu kuangalia angalia namna ya kufanya, hasa tunaomba cheti chetu kije, lakini kule mwenyewe kuna usumbufu kidogo. Cheti toka mwaka jana mpaka sasa nasema kijaja. Naona sasa kwa mimi sasa hivi kwenda kutafuta kazi mpaka nione cheti, mpaka nione kibali, ndio naruhusiwa kuingia katika nini, ufanyaji wa kazi. Sasa katika kuomba kazi tunategemea serikalini, labda ndo wanaweza kunipokea sisi ambao ni walemavu, lakini kwa watu binafsi inakuwa shida, ni ngumu sana. Siwezi kufanya kazi kwenye maabara ambazo tunapokea mgonjwa ananiuliza kila kitu hivi na hivi na hivi, anaumwa hivi na hivi na hivi, afu mimi niko kumhudumia. Kazi yangu naweza kupokea tu kama ni fomu na vipimo, nasoma naona kwamba huyu anataka kupimwa hichi na hichi na hichi, naelewa, namhudumia na kutoa majibu, lakini si kupokea mgonjwa anieleze dalili zake na mambo mengine kama siwezi kufanya.
Mtazamaji unayetufuatilia, tumemsikiliza kijana anakwambia amesomea kazi ya maabara, lakini hawezi kupata kazi kutokana na shida alionayo ya masikio, na vile vile anakwambia alipata kazi lakini ilibidi aache kutokana na changamoto alizokuwa anakutana nazo, na pia hawezi kupata cheti kwa sababu anadaiwa 500,000. Kwenye hii familia kuna majanga makubwa makubwa. Yule mkubwa alikopa milioni 2, bado hajamaliza kurudisha deni. Mwingine yuko hospitali anaumwa, lakini wengine wako nyumbani hawana msaada wowote. Mama yuko hapo amekaa, wote wanamtegemea baba. Lakini kilichoniumiza pia, nimerusha makala hii na kama wiki sasa inakwenda kuisha, lakini naumia tu kwamba watu wamekuwa na mioyo migumu, hawajapata mchango hii familia. Nimetoa hela zangu kutoka kwenye mfuko wangu wa biashara yangu, nimeweza kuwanunulia hiki kidogo ambacho nimeleta. Lakini kumbukeni kule hospitali kuna mgonjwa. Naombeni sana tuwaombee, kwa sababu hilo shetani lililowashika hii familia limeshika mpaka mioyo ya watu, kwa sababu Mimi nimekuwa nikifanya hii kazi ni mwaka wa 15. Nimekuwa nikiombea watu michango, lakini familia hii nimeomba, nimeandika, nimeteremka, nimepanda, mpaka ninavyoongea na wewe tumepata shilingi 130,000 tu. Na hospitali tumeshatumia zaidi ya 280,000. Na bado matibabu mengine yanaendelea. Bado mgonjwa anaendelea kusafishwa kidonda. Je, tutafanyaje? Tunaelekea wapi? Je, ikitokea yule mgonjwa anatakiwa kufanyiwa operation, tutatoa wapi hela? Naomba tuungane mkono. Hujui la kwako la kesho limekuja kwenye familia hii, hujui kama wewe itatokea kwako, kwa mjomba wako, kwa shangazi yako, kwa kaka yako. Limekuja kwa mama huyu ambaye limemkumba yeye na watoto wake wote. Naomba huruma yako. Ikiwa nikirudi kwako nikuulize swali lingine. Wewe unaweza kutembea vizuri au unatembea kama dada zako?
Kwa upande wangu mimi naweza kutembea vizuri.
Wewe unatembea vizuri?
Ndio naweza kutembea.
Miguu haijapata shida yoyote?
Kuna muda fulani miguu na iko kama vile inakosa nguvu kwa mbali, lakini kwa sababu mimi nafanya mazoezi kidogo kidogo, kukimbia inanisaidia. Tofauti na wengine ambao wamekaa nyumbani. Shida iliyopo kwangu ni kubwa, ni masikio tu, lakini kwa miguu yetu naweza kutembea nikafika mbali, naweza.
Unaweza. Kama kuna wanaokutizama, wapo watu wanaokutizama, wapo viongozi, wapo watu kutoka nje ya Tanzania wanakutizama wewe sasa hivi, unawaambia nini?
Naomba urudie.
Niangalie mdomo. Kuna watu wanakuangalia wewe kutoka kwenye TV. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Ehe. Wewe unawaambia nini? Mnahitaji msaada gani?
Kwa upande huu sisi kama familia hapa kuna mambo kidogo ndani ya familia ni matatizo, kwa sababu matatizo yetu haya hawezi kusema kwamba ni mambo ambayo tumezaliwa nayo. Hapana, ni mambo ambayo yametokea tu kwa sababu ambayo sisi wenyewe hatufahamu. Lakini kimsingi kwa sababu tumeishi hapa, tumekuwa, ukiangalia ndani unaelewa kwamba tatizo hili limesukumwa na mtu, wametupia sisi. Sasa kuna nafasi hiyo ulionipa mimi ya kuomba msaada binafsi, naomba kwanza msaidie mama huyu kwa sababu miaka yake sasa hivi ni mzee, tuseme mtu kwa maisha yake, nusu maisha yake ameishi katika shida. Mimi nikiongelea binafsi naumia moyo wangu, hata kama nikitoka hapo kwenda kuhangaika kwa ajili kidogo kumsaidia, nakata tamaa. Unaona, nakata tamaa. Huyu naye vile vile anahitaji msaada, huyu anahitaji msaada. Kaka yangu yuko hospitali vile simshamuona, anahitaji msaada, ana watoto anahitaji msaada. Hasa mzee wetu ameshazeeka, kazi hamna, naye amekaa nyumbani tu. Kwa upande wetu sisi hapa tulikuwa tunaomba kwamba hii familia kama itawezekana tutenganishwe na nyumba hii hapa, tupate nyumba nyingine ambayo tutaweza kukaa kwa amani, kwa sababu kukaa hapa mzee wetu ametuchanganya katika familia yenye wake wawili siku zote.
Nyie mna mama mdogo?
Ndio, siku zote usikaa kwa amani, nasema matatizo yawepo. Kwa hiyo sisi tukisema kwamba tunamuhisi mama mdogo ndio amesababisha matatizo haya, baba hawezi kuelewa, kwa sababu wote tuko sehemu moja. Hawezi ndani ya familia yako mke mkubwa awe na tatizo, watoto wake wawe na tatizo, mke mdogo yeye awe mzima, watoto wake wawe wazima, alafu tuseme kwamba kuna mtu mwingine nje ya familia ambaye ametuoga. Vile vile kwa imani ya mzee sasa anasema kwamba kuna maneno nasikia anasema kwamba mama ndio ametuoga sisi.
Mama yenu mzazi
Mama yangu ndio ametuoga sisi. Lakini ni maneno ambayo yanasemwa akiingia akilini hata kidogo.
ajiloge na yeye?
Kwa sababu gani?
Fukara.
Huyu mama huyu yeye mwenyewe ana matatizo. Kama ameturoga sisi watoto, inakuwaje mwenyewe arudi tena upande wake atiroge mwenyewe?
Okay.
Unaona?
Pole, pole, pole. Yaani yote kwa yote ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Lakini nikuulize kitu, nikuulize wewe una girlfriend? Unaye? Una mpenzi?
Ni mambo ambayo tunaumia sana, tunaumia sana, tumekuwa sasa. Unaona mimi miaka 20 sasa ya matatizo.
Tunavumilia miaka 20 mpaka sasa. Sasa huyu mzee, mimi mzee, tukimueleza tukaenda ukamueleza hivi na hivi na hivi, hawezi akatuelewa. Ndio maana sisi tumeamua kaa kimya. Hawezi kaona mimi kitu tatizo lolote, napata kumwambia baba shida ni hivi na hivi na hivi. Najua yeye ataegemea upande gani kati ya mama huyu na mama mdogo.
Si unaona baba amezeeka, si unaona baba amezeeka. Halafu kingine, si unaona mama yupo hapa, nyie wote mpo na baba. Pamoja na kwamba baba amezeeka, lakini bado anahakikisha mnakula, mnaishi. Mmenielewa? Kwa hiyo ili baba asije akafa na pressure. Unajua pressure inabidi mkae muwe mnaelewana na baba. Kila ambacho kinatokea kidogo kinawakwaza, baba anakuwa kama baba. Baba si ndio nguzo ya familia? Si unaelewa? Hata leo nikisema nakutoa hapa na kupeleka ukaishi Kisesa, bado baba yako ni huyu. Umeelewa? Bado baba, hata ukipata tatizo wewe utarudi kuongea na baba. Tumeelewana? Kwa hiyo hebu ngoja mimi niongee na baba, alafu tutaona baba anasaidiaje kwenye hilo ambalo umesema.
Kabla kufika hapo, mimi nilikuwa naomba kidogo nimlete mtu ambaye kidogo anaweza kunisaidia kusikiliza mzee wangu anasema nini, kwa sababu hata mimi binafsi kidogo nimepoteza imani na mzee. Huo ndio kweli wangu, kwa sababu mimi mambo naamua kuweka wazi tu. Huyu mzee chochote tukachomwambia kwamba tukae naye pamoja tuzungumze kama mzee, kama familia, yeye ndio kichwa. Jambo la msingi na ni kweli. Lakini sisi ikitokea tatizo hapo, ukimfuata baba akamwambia baba, mama mdogo ufanye hivi na hivi na hivi na hivi, huyu mzee ataona hiyo ndio tatizo, lakini mama mdogo yuko sahihi. Umeona? Kwa hiyo ni muda mwingi sana yeye amekaa mkiingia anamtetea huyu mama huyu, anakuja anamfokea mambo, yani anamsingizia mambo ambayo yeye hajafanya. Kama ni kosa langu mimi nifanya nini? Lakini lawama napata mama.
Pole.
Asimama asikii, hamuelewi, anaongea chochote, afu bado lawama zinaenda kuangukia kwake.
Anaitwa nani? Amesema anaitwa nani? Anaitwa nani? Huyu.
Kabla kuzungumza na mzee huyo, mimi nilikuwa naomba aje mtu ambaye anaweza kunitafsiria kwa lugha alama ili mimi nielewe kwamba mzee anasema nini, tutambue ni kipi cha kweli na ni kipi cha uongo. Sijui umenielewa hapo? Umenielewa hapo?
Nimekuelewa. Tutamtoa wapi?
Wapo unaweza kumuita sasa hivi.
Mbali. Yuko mbali.
Swanga, si yule ambaye kupigia simu mara kwanza.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Yupo kimya yo.
Anachukua bodaboda. Mtazamaji, niko na watoto na baba. Nikimwangalia ni baba ambaye kweli ana mzigo mkubwa, lakini pia nilikuwa sijui kama baba ana mke mdogo. Ni kitu cha kawaida kuwa na mke mkubwa na mdogo, lakini hizi zinazotokea ni vitu vya kawaida sana kwenye familia, lakini ni vitu ambavyo vinaumiza sana mzazi, haswa mzazi ambaye ni mwanaume. Na ukisikia wanaume wengi wanakufa na pressure wamekaa, ni vitu kama hivi. Nitaongea na baba, yeye ndo kichwa cha familia. Atatuambia historia ya familia yake anayoishi nayo, ambaye ni mke wake pamoja na mke wake mdogo pamoja na watoto wake. Kwa sababu tulivyokuja hapa hatukujua kama kuna mama mdogo. Kwa hiyo baba leo tuko naye na mtoto anatamani baba awe naye karibu. Yawezekana baba anazunguka sana kutafuta hela, yawezekana baba wakati mwingine anakuwa hayupo nyumbani kwa sababu wanamtegemea chakula. Kwa hiyo tusipoangalia tunaweza tukampoteza baba. Ngoja tuongee na baba.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Mtazamaji, niko na baba ambaye ndiye Mzee Sambu na baba mzazi wa familia hii ambaye anaishi na mama wa watoto lakini pia na mama mdogo. Mzee, shikamoo.
Marahaba Flora.
Nimefurahi umefahamu jina langu.
Nilikuja hapa nikaambiwa kuna mtu anaitwa Flora, japokuwa nilikuwa sijawahi kukuona, lakini jinsi nilivyokuona hapa nikafikiri nimewahi kukuona kwenye makala fulani fulani kwenye sehemu tofauti. Kwa hiyo hiyo sauti nikawa nimeikariri kwenye kichwa changu.
Asante sana Mzee Sambu. Na kwanza kabisa kabla tujazungumza, naomba nikupe pole sana.
Nashukuru.
Kwa sababu familia yako ni kubwa na wana matatizo asilimia kubwa. Nimeongea na kijana wako, amejaribu kunieleza, niliongea na Hawa pia, niliongea na dada yao pia, wakanieleza jinsi ambavyo wanateseka na hii hali. Lakini leo nimekuja nimeongea na kijana wako kidogo, kama kuna shida kidogo kwa watoto wako wewe na kwa mama mdogo. Sasa sijui, kwa sababu bila kulitatua hili Mzee Sambu utakuja kufa umekaa.
Kifo ninacho na mimi naamini kwamba ninaishi sasa hivi kwa kudra za Mungu tu, kwa sababu hawa watoto wangu hao wameshaniletea ugonjwa wa presha. Kila siku kifo kinaniuma, na nilikuwa sitembei. Hata wakati huyo kijana wangu mkubwa anaumwa, mimi nilikuwa naumwa huu mguu, nilikuwa niko tabani. Nilikuwa nifanyiwe operation tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2018 katika hospitali ya Bugando ya uti wa mgongo. Kutokana na tatizo niliugua huu mguu mpaka sasa unanipa taabu sana.
Umesema ulipata tatizo ya mgongo. Nini ilikuwa shida?
Na nyonga. Daktari, nina matatizo kama aina tatu hapa kwenye mwili wangu.
Matatizo gani?
Niliambiwa kwamba umeme ulikuwa uendi vizuri kwenye moyo. Hilo tatizo likawa la kwanza, nikawa nahudhuria hospitali ya Sekou Toure, hatimaye nikapewa referral letter kwenda Bugando. Bugando nikamuona kuna madaktari wangu, kuna Dr. Paulina na ni specialist. Baadaye nikapata tatizo la kutokojoa vizuri. Ikasadikika kwamba kunataka kuwa na kama tezi dume hivi, na lenyewe nikahangaika nalo, nikapelekwa kwa dokta wa mikojo anaitwa Dr. Flavian, naye ni specialist yuko Bugando. Hizo ni kliniki zangu mbili. Lakini cha kushangaza tena nikajikuta naumwa huu mguu ukaniuma sana, yaani kiasi cha kutotembea kutoka hapa hata kwenda hapo nje nilikuwa nashindwa, natembelea kwenye fimbo. Hatimaye naye nikapelekwa Bugando, nikapelekwa kwa Dr. James. Sasa Dr. James alichokuwa amekipanga kwamba kutokana na tatizo nilokuwa nalo nifanyiwe operation ya mgongo. Sasa bahati mbaya ni huyu kijana wangu akaumwa, yeye anaumwa mguu, mimi sijui, nimo humu ndani nimelala, kumbe yeye ana mguu, aliumia mguu wote umevimba ukawa unanuka kuliko hata jinsi nyinyi mlivyomchukua. Nikamchukua nikampeleka Sekou Toure. Bahati mbaya watoto wangu hawana bima, na mimi nilikuwa mtumishi huko nyuma, lakini nikawa nimestaafu kwa tabu. Na bahati mbaya tena nikawa sasa hawa watoto, huyu mama yao huyo, huyo alikuwa unaongea naye huyo binti yule mkubwa huyu, wakaugua na wameugua kwa kipindi kimoja. Huyu kawa analalamika mguu wa kulia, huyu analalamika mguu wa kushoto. Sasa nikajaribu kwenda Bugando, na kabla ya hapo nyuma walianza hawa watoto, labda nirudi nyuma kidogo, samani.
Historia ya watoto wa huyu mama wanaugua ugonjwa ambao sijaufahamu. Watoto wa kike wanapokaribia ule muda wa kuvunja ungo wanaanza kuziba masikio. Wanapoziba masikio inakuwa ni shida kusikia. Sasa nilikuwa na binti wangu, bahati mbaya Mungu ameshamtanguliza mbele yake kwa tatizo kama hili hili walilonalo wao wengine. Nimemzika hapa kwenye makaburi ya Wakatoliki hapa. Huyo binti alikuwa anaumwa, mimi sijui, nikafikiri kwamba labda kwa sababu aliwahi kuanguka akiwa mdogo, nikafikiri kwamba labda ameanguka tu ni kitu cha kawaida kwamba nani, lakini sasa kumbe shuleni kule wakawa wanamtandika sana. Bahati mbaya mwalimu wake mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Ihuya, naye ameshakuwa marehemu, ndio akaja akaniambia, bwana, mbona huyu mtoto ana matatizo? Nikamwambia sijui. Akaniambia huyu mtoto asikii vizuri, hebu muangalie vizuri. Ndio nikagundua kwamba kweli mtoto yule asikii.
Kipindi hicho hawa wengine wote bado.
Huyu ni mzima, huyu ni mzima, na huyu anayeongea huyo, wote ni wazima.
Na mama yao
Mama yao naye alikuwa mzima. Basi nikahangaika na huyo kibinti huyo. Kulikuwepo na dokta mmoja sasa hivi yuko Botswana, bahati mbaya jina lake nimemsahau, alikuwa ndio alinisaidia sana kutaka kujua, lakini wakampeleka dispensary moja hapa ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Swai. Kumbe kwenda kumsafisha wakamtoboa zile ngoma za masikio, akawa sasa hakuna njia nyingine ya kuweza kufanya nini kumsaidia yule mtoto. Lakini sasa alipotoka humo ni akawa anakaa asikii vizuri, nahangaika naye hivyo hivyo, nahangaika naye hivyo hivyo. Baadaye sasa akawa kama unavyoona wanakonda kama huyu unavyomuona hapa, wanaanza kukonda. Kule kukonda akawa anakonda mtoto, hata akisimama hivi anataka kuanguka chini, akifanya hivi anataka kuanguka chini. Sikuelewa tatizo ni nini. Basi nikafuatilia, bahati mbaya huyo mtoto 2000, mwaka 2000 kamili, binti wangu huyo akaugua ghafla ugonjwa huo wa kushindwa sasa kutembea, nikawa nimemlaza Bugando.
alikuwa na miaka mingapi?
Alikuwa na miaka 17. Na ambaye ndio alikuwa mkubwa kwa huyu. Ndio alikuwa anamfuata huyo kijana ambaye yuko hospitali. Sasa bahati mbaya huyu mama yake hakuwepo, alikuwa nyumbani huko. Nikampeleka hospitali, yeye alinikatalia kwamba baba, naomba usinipeleke hospitali. Kama unanipeleka hospitali mimi sitarudi. Nikafikiri labda tu ni mtoto ameogopa kwa sababu ya kwamba anaacha wenzake huko anaenda peke yake kule, ikawa ni tatizo. Nilimpeleka hospitali kweli,
Kipindi hicho yeye alikuwa anatembea vizuri
alikuwa anatembea naye kwa kushikilia
hivi hivi kama hawa.
kama huyu. Basi tukampeleka na yule mama ambaye yuko pale, tukampeleka, ndio alikuwepo wakati ule, tukamlaza hospitali.
Kipindi hicho wa mama huyu mke wako mkubwa alikuwa hayupo. Kwa hiyo alikuwa na huyu mke mdogo.
Hayupo, alikuwa kwao. Alikuwa kwao. Na mke mdogo huyu historia yake nayo nitaieleza kwa sababu ni mtu ni damu moja na mimi, ni ndugu.
Ni ndugu. Ni ndugu lakini baadaye ulimuoa kama mke wako.
Naye sababu za kumuoa zipo ambazo zilisababisha nikamuoa. Basi huyu tukampeleka Bugando. Tulipompeleka Bugando, bahati mbaya tarehe 15 Januari 2000 mtoto wangu akawa amenitoka.
Pole sana mzee Sambo.
Asante sana.
Na pole kwa kweli, pole sana.
Nashukuru.
Usilie tafadhali, nakuomba usilie. Najua inauma na bado inaendelea kukuuma, na ukiangalia watoto wako hali walizonazo unahisi kabisa pia na wao wanaweza wakafariki, kwa sababu na yule alianza vile vile. Pole sana mzee.
Nashukuru.
Na huyu mke mdogo umesema ni ndugu yako, na ilikuwaje ukaishi naye?
Ni binamu yangu. Kimsingi ukiniangalia jicho langu moja la kushoto lina kasoro. Na huyo ni binamu yangu kwa maana ni sisi tumetoka kwa mzazi mmoja, babu yetu, ambaye babu yetu huyo alimzaa babu yake na huyo ambaye amemzaa baba yake. Babu yetu huyo akazaa bibi yangu aliyemzaa mama yangu mimi.
Ni binamu kabisa.
Binamu. Sasa sisi kikwetu binamu una haki ya kumuoa. Na mimi bahati nzuri wakawa kwangu huyu wakati ninamuoa, baada ya kuwa nimeumia jicho hili, mama alienda kuniombea kwa kaka yake,
Na mama gani
mama yangu mzazi, wakati wa uhai wake.
alienda kukuombea ili uweze kumuoa yule?
Yule. Sasa tulikuwa wadogo, mimi nilipokwenda pale kwa kweli nilimchagua yeye huyo. Na wakati namchagua pia ni katika utundu utundu nilijikuta nikawa naye karibu, hatimaye tukazaa naye mtoto kabla hata sijamuoa huyo.
Yani Ulizaa na yule kabla haujaoana na huyu mwenye hawa watoto.
Mwenye hawa watoto. Sasa nikamwacha kule nyumbani. Baada ya kumaliza masomo yangu nilienda nikafanya kazi, nilianzia mikoa ya Mbeya huko, baadaye nikawa nimehamia huko Kagera. Sasa Kagera huko nilikuwa mwenyewe, nikajikuta sasa ndio nikakutana na huyu mama.
Huyu mama na wasichana.
Mama na wasichana.
Ndio ukawa sasa umemuoa, lakini yule kule ulikuwa umemzalisha tu.
Ndio na actually sikuwa nimemuoa huyu, nilikuja tu tulikuja kumuoa kwangu, nilikuja kumuoa baada ya mjomba wangu mwingine alikuja huko kutafuta mwanamke. Alipompata yule mwanamke ndio akawa ameondoka na yule mke wake pamoja na huyu huyu mama yao wasichana.
Huyu mama yao na wasichana.
Sasa mimi nilipotoka kule kwenda kwa mjomba nikamkuta hapo, niseme ndipo chanzo changu cha yeye na mimi kuoana naye.
Okay. Na okay, hatutaki kujua kwa nini mlioana, kwa nini mliachana. Hayo ni mambo yenu ya familia. Hayo sisi hayatuhusu. Lakini hebu tuje kidogo kwa upande wa huyu mtoto. Huyu mtoto ambaye tulikuwa tunaongea naye hapa, kwa sababu hata yule mwenye kuumwa mguu tulivyokuwa tunaongea naye aligusia pia jambo la nilimuuliza unatamani usaidiwe nini? Unatamani serikali unayoiangalia kusaidie nini? Akaniambia natamani watuondoe hapa nyumbani mimi na dada zangu. Nikaona kama labda alikuwa amechanganyikiwa, lakini na huyu pia amerudia leo. Tatizo ni nini?
Tatizo kwa tabia ya wao hawa. Mimi bahati nzuri Mungu alinisaidia nikaenda shule kidogo na nimefuatilia sana, na ndio maana hata wao kwa nguvu zangu naomba ni kueleze kwamba hawa watoto ndio wamenifanya mimi nimefilisika mpaka hapa nilipo, sina mbele wala nyuma.
Kwa nini?
Watoto hawa kama ninavyokuambia wameanza kuugua. Alianza huyo msichana huyo naye kuambia ambaye ni marehemu, nimemzika hapa kwenye makaburi ya watu.
Na wakati wanaanza kuugua, ulikuwa unaishi nao au walikuwa wameondoka na mama yao?
No, nilikuwa naishi nao hapa hapa humu humu, tulikuwa tumepanga, tulipotoka kupanga tukahamia hapa.
Na mama yao alikuwa wapi kipindi hicho?
Nani? Mama yao huyu. Mama yao huyu nilikuwa naye humu humu.
Aha.
Hakuna mwanamke ambaye ameishi tofauti na mimi.
Kwa hiyo mama yao na mama mdogo wote wanaishi hapa.
Wanaishi hapa wote.
Ndio. Sasa hizi mtoto anavyoongea kwamba, kwa sababu unajua matatizo yakishatokea kama haya, wengi wanasema either wamelogwa, either kuna kitu kwenye familia, kwenye chimbuko. Sasa hiki anachosema kuhusiana na hili tatizo walilonalo kwamba sasa hivi inabidi tu maombi, yawezekana ni nguvu za giza, sijui kama mzazi unaliongeleaje.
Mimi katika baada ya watoto wangu au kuugua nimeshangaika sana. Nimehangaika kwanza kitaaluma, nikaamua kwenda hospitali. Hospitali nimejaribu kuna huku, kulikuwa na marehemu Dr. Girioma ndio alikuwa wa kwanza kuatendi. Nikiangalia ninavyohangaika na watoto wangu hawa, nikiangalia jinsi hata nikikuletea hapa manani ya humu ndani Flora, nikikuletea hata manani ya hospitali jinsi gani ninavyohangaika nao. Lakini sasa matokeo yake mimi ndio nasukumiwa mzigo. Alikuwepo mama yangu hapa ambaye ni mama mkubwa, kwa sababu mimi mama amefariki kabla sijakomaa vizuri. Nikakuwa ninamwangalia mama yangu ambaye alikuwa amebaki. Mama huyo ndio aliyesababisha hata nikaenda kuoa huyo mke wangu, kwa sababu alikuwa ni shangazi yake na nani na huyo. Unaona? Na ndio mimi nikamchukua na mtoto wetu, na yeye bahati mbaya mtoto wetu wa kwanza wa huyo mama alifariki. Unaona?
Kwa hiyo mama mdogo na watoto wangapi? Mama mdogo ana watoto wangapi na wewe?
Ni watoto 7 kama sikosei.
Yule mama mdogo.
Ndio.
Na huyu mama mkubwa ulizaa naye watoto wangapi?
Walikuwa na wenyewe 7.
Pole sana Mr. Sambo. Pole, yani pole sana. Tunaambiwa baba ni kichwa cha familia, lakini unapokutana na mitikasi na mikingamo na shida kubwa kubwa kama hizi ambazo unakutana nazo, ndio maana unaona nyumba nyingi tunaambiwa hazina baba, zina mama tu. Kwa hiyo usipoweza kukabiliana na hayo unayokutana nayo sasa, ukaangalia jinsi gani ya kusuluhisha sasa. Hebu fikiria baadaye ukawa umenyamaza kama ambavyo mtoto wako alinyamaza. Huku nyuma ni nini kitatokea, Mzee Sambo?
Ndicho hicho kilikuwa kinanisumbua. Binti wangu, ndicho hicho kinachonisumbua, ndicho hicho nachohangaika paka nacho leo. Nilikuwa nina tuhela twangu, nimefilisika kwa ajili yao hawa watoto ambao sasa hivi leo wanasema mimi ndio chanzo na mke wangu huyu.
Yaani mke wangu huyo mdogo anayemsema huyo.
Yule mke wako yule mdogo mkubwa, kwamba ndio mmewachezea.
Sasa mimi nashangaa nitachezaje watoto ambao nimewazaa. Mama yao huyu ambaye ni mke wangu anadai kwamba mama yangu ndio aliyewafanyia hayo. Mama yangu huyo nikamuuliza, kama mama yangu aliwafanyia hayo na wewe ulikuwepo, kwa nini hukuniambia ambaye mimi ni mtoto wake? Ningemuuliza mama, kwa nini unafanya haya? Lakini sasa mama ameshafariki. Hizo habari nakuja kuletewa mama ameshafariki, tazitoa wapi?
Hebu nikuulize kitu Mzee Sambu, wakati yule mtoto wako wa kwanza anafariki, ulikuwa umeshamuoa yule mama mdogo?
Huyu mama nimemuoa muda mrefu mno. Muda mrefu mno.
Walikuwa wanaishi hapa miaka yote?
Yote, yani mimi chakula tunakula chakula tunapikia sufuria moja, tunakula chakula kima, labda miswaki ndio inakuwa tofauti. Kila mtu anakuwa na mswaki wako wa kujiswaka peke yake. Lakini na chumba cha kulala ndicho kila mtu anakuwa na cha kwake. Lakini vingine vyote tunatumia kitu kimoja. Sikubagua watoto wangu hata huyu. Niliwapenda wote kwa umoja wao. Na nilisomesha ile hela ambayo nilikuwa naipata nimewasomesha. Huyu mtoto anayesema huyu nimemsomesha, nikamwambia wewe nikikupeleka hapa huwezi kunani. Nikamwambia bwana, kwa kuwa wewe umesoma science, nikamchagulia kazi. Nikamwambia kwamba
Nani huyu anayewaelekeza baba anachosema?
ukasomee nini? Ukasomee either ufamasia au ambao hutapata disturbance yoyote kutoka kwa nini? Kwa wateja, kwa sababu wewe utakuwa unapeleka nini? Unapeleka tu cheti, unaangalia, ukiangalia kile cheti unatoa dawa. Kwa hiyo ile sababu ya kuna nini na wagonjwa hutakuwa nayo. Au uchague, kwa kuwa wewe alikuwa anapenda sana mambo ya maabara, nikamwambia basi ukasome maabara, ni usomee maabara. Nikaenda Bugando, wao walitoa nafasi, lakini bahati mbaya Bugando kutokana na hali kama unavyofahamu nchi yetu, ile nafasi ya serikali ikanikosa. Nilikuwa na tuhela twangu, nikakopa, nimeingia kwenye mikopo, nikampeleka Tandabui. Ndiko alienda kusoma huyu mtoto wangu huyu. Amemaliza diploma pale. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia nadaiwa kweli 500,000 sijazilipa. Na sina. Sina. Yaani hapa nilipo hata kuvaa nguo nimeshindwa. Nimeshindwa. Nimebaki kukaa humu ndani. Wakati mwingine nafikiri nife au nifanyeje? Nimejaribu kutafuta hata ushauri kwa watu. Afadhali nife nitoke. Lakini kuna mama huyu ananitia moyo, ananiambia sasa hata ukifa hawa bado hujawasaidia. Nikasema afadhali nife ili mmoja naye anifate kama mimi nilivyotangulia. Wao wananifuata mmoja mmoja.
Sidhani kama ni vizuri. Yaani mimi naomba tu kama baba, hawa bado ni watoto. Kama kuna mahali wanakukosea, mimi nilikuwa natamani sana muelewane na uwasamee na utoe ile kinyongo na wao watoe ile kinyongo walionayo, ili mwisho wa siku hata kama ni kuwalea ni kuendelea kukaa nao, mkae kwa amani, kwa sababu sasa hivi wanaonekana hawana amani.
Hawana amani kwa sababu ya ile mentality ambayo wameiunda wao, kwamba sisi ndio wabaya wao. Na ndio maana hata mkubwa amesema wanaomba wapate mji. Ni kweli huyo mtoto paka mimi nimempangisha. Ameoa mke wake huyu hapo, nimempangisha mimi. Nikamwambia baba kaa hapa. Jamani, ni upendo gani kwa watoto, nifanyeje? Hawa wamenifilisi. Nilikuwa na magari hapa, nilikuwa mtu mwenye nafasi yangu nzuri. Sina kitu Flora, sina kitu mwanangu, sina kitu. Nimebaki kukaa hivi hivi. Hata nguo zinanishinda za kuvaa. Mimi nikikwambia tangu watoto wao waugue, sijaenda dukani kununua nguo hata siku hii. Hata moja sina. Sina. Kwa kuhangaikia haki. Sasa hivi huyo kijana anaumwa, nikashindwa kuelewa nifanyeje. Watoto wake hao wawili hao wanasoma. Nikamwambia sasa nitafanyaje? Nimejaribu kuomba misaada hamna. Nikaenda paka kwa bwana mmoja aliniunganisha na muhindi mmoja pale, nafikiri ninaitwa nini? The
The Desk and Chair Foundation.
Foundation. Nikaja naye hapa. Na akaleta hapa na daktari kuja kuwaona hawa watoto ili kusudi anisaidie. Akasema atasaidia, nafikiri sijui ndio wewe alikuwa, ndio maana ninakumbuka kama anasema anakutafuta, mtakuja baadaye kuja kuangalia watoto. Bahati nzuri Mungu ni wa ajabu. Ni wa ajabu kabisa kabisa. Ni wa ajabu huyu Mungu huyu, ni wa ajabu. Mmekuja, mimi niko kwenye msiba wa shangazi zangu, sikuwepo. Nikasikia mko hapa. Nikasema imekuwaje? Mungu huyu ni mkubwa. Kwa kweli sasa hivi Flora, labda nijipe matumaini kwamba umekuja uenda ukanisaidia changamoto ninazopambana nazo hapa nyumbani. Lakini mimi kama mimi nilivyo, mwanangu, Sijui nikwambie namna gani, sijui nianzie wapi. Wao wanaomba, wanataka kujenga, sawa. Mungu kama watapata mtu wa kuwasaidia awasaidie, awajengee, achukue mama kama wanavyotaka wao, achukue wengine. Mimi nitawafuata, ni watoto wangu, siwezi kuwakataa. Labda kama wataamua kunifukuza mimi, kama wakiamua kunifukuza nitarudi takaa vyangu, kwa sababu mtoto ndio anamkataa baba. Baba hawezi kumkataa mwanae hata siku moja.
Pole sana Mzee Sambu. Wewe sasa kwa sababu tu wakati mwingine umesema kwamba ulishatembea mpaka kwa waganga, mlishapeleka watoto wako mpaka kwenye maombi.
Mpaka kwa babu wa Loliondo nimefika, babu wa Loliondo, wadogo zangu wakanichangia hela.
Eh? Wapi?
Kuna mdogo wangu yani alinichangia hela kabisa, akatoa pagari kuwapeleka hao wote wote.
Waliondoka wote.
Nikaenda nikamaliza huko siku saba. Huyu ilikuwa tuliwe na simba polini, huyu mtoto huyu. Jamani nifanyeje?
Kwa nini mlikuwa mliwa na simba?
Sasa pale huyu alikuwa anaalisha. Na alipokuwa anaalisha sasa tusikasimama kwenye poli. We poli pale wameandika kuna simba, ni eneo la simba wakali. Yaani Mungu usaidia, sisi tunaingia kwenye gari simba naye anatokea. Sasa sisi kwa tuliwe siku hiyo.
Pole sana Mzee Sambu. Okay, fine. Wewe ulienda kwa waganga, ulienda kanisani, ulienda kwa Babu Loliondo. Wewe sasa moyoni mwako unahisi hili tatizo limetoka wapi?
Sijalijua, na ndio maana nawauliza wao kila siku. Kama kweli kuna mganga ambaye anawaambia kwamba amerogwa, sasa huyo mganga anashindwa nini kuwarogoloa jamani, ili waondokane na hili tatizo walilonalo?
Unajua pia waganga ni watu ambao wanabuni mambo. Wanaangalia situation iliyopo kwamba wewe una mke mdogo, na siku zote mke mdogo na mkubwa kwa 90% huwa mara nyingi inaonekanaga kuwa hawawezi kukaa zizi moja.
Ni kweli.
Lakini sasa kwa sababu mke wako mkubwa na mke wako mdogo wamekaa sehemu moja, hili kutokea usilione ni kitu cha ajabu. Na ukiangalia kwa upande mwingine, yawezekana yule anaweza kutembea, yule mdogo anaweza kupika, yule anaweza vitu vingi tofauti na huyu aliyekaa hapa chini. Wewe unadhani yule mdogo anaweza kahudumia kila kitu akaridhika?
Nasema kwamba mke wangu kwa kweli, naomba niseme nirudie tena, kama kuna mama ambaye alijali huu mji ni huyo mama. Tena naye ni mtu mzima ukimwangalia, lakini aliweza kuhudumia hiyo familia yote bila kinyongo, bila nini. Hawa wenzangu hawa kutokana na wanakotembea huko, sijui wanatembea kwa kina nani, wanapata habari gani. Wengine wanachangiwa na ndugu zangu, wengine wanapokwenda huko wametoka huko. Ndio mama huyo akasema hataki kula na sisi. Akaamua huyu mama mkubwa huyu
Mama gani akasema hataki kula chakula ambacho kimepikwa?
hataki kula na sisi. Mimi akaamua kujitegemea vyake. Alipojitegemea vyake, sijui hela walikuwa wamempa wapo kwa ikaisha. Lakini ni familia yangu, nifanyeje? Nikasema hivi, nikamwambia yule bwana, kwa kuwa huyu hataki kula hiki tusimlazimishe. Nikaomba watoto wake hawa, nikawakalisha, jamani, mimi baba yenu uwezo sina wa kuchukua huyu nikamlisha cha kwake, yule nikamlisha cha kwake. Na tangu zamani nimewazaa mpaka mmekuwa, tulikuwa tunakula pamoja, hatukuwa tunabaguana. Sasa leo mnaniongezea gharama ambazo sina. Sasa kwa kuwa mnaniongezea gharama ambazo sina, basi mimi nakubali, ngoja nifanye nini? Nitawagawia kile ninachopata. Nimekuwa mtu wa kuombeleza, nafanya wakati mwingine tukazi tudogo tudogo tu, nikipata tu hela kidogo ndio nakuja nawagawia, huyu anachukua cha kwake, huyu anachukua cha kwake. Haya, wanapika.
Kwa hiyo sasa hivi hawapiki sufuria moja tena.
Hawapiki sufuria moja, kila mtu anapika vya kwake. Na hata wanapopika, mimi kama mimi, yani familia yangu ni kama imenitenga. Siwezi kula, hata kama ningekuwa nimekaa hapa, watakula wao, niko hapa hapa. Kama yule hayupo, mimi siwezi kupata chakula. Nashinda hivyo hivyo. Au niamue kwenda kujipikia mwenyewe. Ndio matatizo nilionayo.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, kwa kweli mimi sio jaji wa kujua nani mwema na nani sio mwema, lakini yote kwa yote mi nadhani familia hii inahitaji msaada. Inahitaji msaada wa kisaikolojia, lakini pia inahitaji msaada. Huyu mzee ana mzigo mkubwa. Changamoto zote zinakuja zinamwangukia huyu mzee, na ukiangalia nakwambia Hana hata nguo kwa sababu ya shida ambazo zinamwelemea. Na siku zote kila kitu ni baba, kizuri ni baba, kikubwa ni baba. Baba amekuwa ndio nguzo ya familia, kwa hiyo lazima asikilize pande zote. Amekwambia wake zake walikuwa wanapika, wanakula meza moja, sahani moja, wanaishi pamoja. Lakini baada ya matatizo kutokea, imeonekana kwamba wanakaa sasa, huyu anapika kivyake na huyu anapika kivyake. Na hili linatokana na kwamba yawezekana wametembea pia kwa hao wataalamu, aidha waganga wa kienyeji, wakaambiwa anayewaloga ni mama yenu mdogo au ni baba yenu au ni jirani yenu. Kwa hiyo kwa sababu na wao wanaendelea kuumwa, wakayaamini yale. Kwa hiyo baada ya kuamini yale, wanamletea matatizo baba yao mzazi. Ninatamani kama unaniangalia, ninajua kuna daktari mmoja ambaye nawasiliana naye wa hapa Mwanza Bugando, nitaongea naye nimuombe ikiwezekana awe anatembelea familia hii, ajaribu kuwafanyia counseling, ajaribu kuwaunganisha pamoja, ajaribu kufanya warudi kwenye ule umoja waliokuwa nao tangu zamani. Huyu mke mdogo ameishi naye miaka mingapi?
Mingi, yani wametofautiana mwaka mmoja. Yani wametofautiana mwaka mmoja tu. Huyo nikisema ndiye nimeanza naye maisha. Huyu nikaja nikamuoa. Wakati Kabla sijamleta huyu nilianza na huyu.
kama ulivyohadithia.
Ndio baadaye nikamfuata huyo na mtoto wangu nikawaleta kwamba kwa kuwa sasa nimepata kakazi nikamfuata huko.
Na huyu mke wako alikuwa bado yeye hajaumwa, je, aliridhia?
Mke wangu huyu sasa amenikuta sini, amenikuta ni naye. Amenikuta ni naye. Sana sana ningesema ambaye kama kuna mtu ambaye angetakiwa alizia alikuwa ni yule. Na ndio maana mpaka leo huyu ananilaumu kwamba nilimdanganya. Na mimi nakiri kwamba nilimdanganya kwa sababu nilikuwa nampenda. Maana mimi nimepewa na mama, jamani, nifanyeje? Nimwacheje mke wangu na ni binamu yangu mimi?
Mtazamaji, tutakwenda kuongea kidogo na kaka ambaye ndiye mkalimani wa hawa watoto wa Mzee Sambu ambao wanaumwa. Na kama ulimsikia kijana wake mdogo amesema natamani kupata mkalimani ili aniambie baba yangu anajibu nini wakati ukiwa unamhoji. Kwa hiyo na yuko hapa na ndiyo anawaambia baba amesema hiki, amesema hiki, amesema kile. Kwa hiyo tutajaribu kuzungumza naye hata kwa sababu ameshakuwa rafiki wa familia hii. Atuambie yeye anaona nini na amekuwa akiongea nao, wanampa ishara, wamekuwa wakimwambia nini, na kwa kazi yake au kwa uwezo wake amelitatua vipi. Pumzika kidogo, tunarudi.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.